Bwana, sajili zinaendelea. Mzee wa pasi milioni. Kuna bwana mdogo ameingia pale anaitwa Banda. Pasi milioni ngapi sasa tutarajie?
Sasa hivi sio tena milioni, tunaanzia bilioni kwenda juu kakaangu wewe. Tunaanzia pasi bilioni kwenda juu kwa timu jinsi tajiri anavyoiandaa. Hatari, tutakuwa tunaangalia pasi mpaka tunazidi kuvurugwa akili yani. Wewe wendazimu tutakuwa wengi sasa hivi pale kakaangu, mimi ninavyokuambia.
Na lazima utasababishwa na mipasi ya Simba.
Mipasi yani itakuwa mipasi. Unajua mimi napenda sana, mimi muumini wa mipasi. Ndio maana hata watu wanashangaa timu yangu mimi Ulaya niko Arsenal, lakini napenda sana ile mipasi. Napenda sana hata wale Barcelona Bayern ndio pigaji wao pasi. Kwa Simba Sports mimi nawapendaga kwa ajili ya ile mipasi tangu zama za zamani huko, yani Simba ilikuwa ni watu wa mipasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakokwendea huko, maka hadi ligi tumemaliza mechi zote zote zile, nimepiga hesabu kulikuwa pasi kama bilioni 20 hivi. Ndio maana tajiri baada ya kupiga hesabu kwa tende yake wachezaji ile bilioni 20 naye akaweka bilioni 20. Kwa hiyo pasi tunaanzia bilioni kwenda juu sasa kwa mwaka huu sio tena ile milioni kakaangu.
Sawa, Kagame inaendelea. Alafu sasa mipasi haionekani, hampo. Watani wanasema amewakimbia.
Kaka, sisi sasa hivi Simba tuko level nyingine, ndio maana siku zote mimi naambia watu sisi sana sana tucheze ligi labda ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani kutokana na timu tuliokuwa nayo. Wewe mwenyewe simuona Kagame jana, mimi nilibahatika kuangalia ile game. Kaka, aibu, pila limepigwa huku limeenda kule, yani vurugu mechi hata ene akieleweki hata kitu kinachochezeka.
Timu ya
Ya sijui kaka, aibu hata kieleweki hata kinachochezeka. Mpaka mimi nikawa najiuliza, nikawa nauliza wanangu, kitu hivyo timu gani na timu gani zinacheza? Yani sielewelewi. Yani Kagame katika miaka yote mwaka huu tumekosa burudani ya kuangalia kwa kweli. Na sijui kwa nini tupo si ndio watu wa burudani, mashindano hayana hata mvuto, hana lolote kaka, kama vile umepika mboga hata chumvi haina.
kichapo cha Kigoma kwa watani wenu walikuwa wanasubiri kwenye Kagame, hampo, wanasema wamewakimbia. Mmewakimbia ama mnazungumziaje yenyewe?
Nani wale jamaa? Wale jamaa walikuwa wanasema wanataka kupiga kwenye mshono. Usimuona kilichotokea? Tadeo Lwanga miguu ya chuma, kichwa cha chuma. Shughuli si umeiona ile bana. Yule mzee mpili wapi? Chali alijifanyia ngariba. Kakutana na dalali mkunga, nilikwambieni lile kofi la mchumba, simeona wenyewe. Kofi la mchumba ndoa tarehe 25 si tumeoa. Kushine babu jikaka. This is Simba brother, Simba ndo kila kitu, Simba mipasi mingi. Tuna enjoy. Niko na wanangu, mimi naona hadi sauti inapotea potea. Wiki nzima mimi nashangilia, tuna wanangu hapo Grant K hapo brother Grant.
Ile
Tukipata na Kongo kaka.
so kwenda na kwenye ATM unabonyeza Simba Simba,
Yani ilikuwa yani ile kwa mfano tulipotoka kule Kigoma, yani wanasimba unajua walikuwa wanafanya masiala, lakini matukio yake wenyewe wameyaona. Kwa wale waliotoka Kigoma wameona, waliopata bahati kile kitambulisho cha kupigia kura kile. Wewe ukiingia kwenye ATM aina yote yani ukidumbukiza tu sema Simba, Simba, Simba mara nne tu zinafatuka tu 10 10 4 kaka. Mimi hapa mwenyewe nikitoka hapo nje tu na yani kigonga tu namna Simba Simba mara nne, kitambulisho cha kupiga kura 10 10 4. Sasa kaka, Simba hatari. Mlikuwa mnafanya masiala. Siku zote mimi nakwambia ni hii Simba nyie ba, yani huyu Mo huyo. Yani namuombea kwa Mungu yani azidi kukaa milele Simba. Huyu Mo achana naye, achana naye. Sije kuona tajiri mwenye mapenzi ya dhati kama yule pale kaka. Timu la tuna enjoy. Mimi mwenyewe mwembamba lakini najiona kama bonge la mtu, nafikiri kama mwanangu bigi yani. Na enjoy, tuna enjoy tu. Na enjoy tu. Sina pressure aina yoyote, na enjoy. Yani sasa hivi wewe ukijiona Simba sasa hivi, kwanza mwanamke yote sasa hivi wale wengine wengine akiona wewe Simba hivi hana kukimbilia mbio mbio. Wale wajawazito wanataka watoe, watoto wadogo wanataka wawe wakubwa, wale wale wanataka waachike, kisa kila mtu anataka Simba. Kaka, Simba hatari.
bado endelea kupanda mkaa na kupanda mengine.
Simba sasa hivi hata ukila michanga, ukila mimawe unashiba tu. Licha kupanda panda mika, yani ukila chochote wewe una enjoy tu, ukinywa mimaji michafu wewe fresh tu. Kaka hatari. Kama kawaida zomo zomo kuzomola sunga. Zomo zomo kuzomola sunga. Yaani kuchagua mboga hii, utachagua mboga nyingine chungu hailiki.